Unajua dadangu Trudy, kitu yenye nimekwambia ni moja, ni ya kwamba tuko hapa, tutakuwa tunaenda Arusha, tunaingia Dar es Salaam, tunaingia Kizimkazi na tunamalizia Dodoma. All in all ni kufanya nini? Kuhakikisha kuonesha kwamba unajua watu wengi wamekuwa wakisema kwamba oh, mama anashika content creators. Hapa leo tuko na ma content creators wangapi?
Yeah.
Wewe umekuwa nani yuko hapa?
Wengi sana.
Kuna mjukuu wa bunduki ambao wewe unamjua vizuri sana, ambaye ndio anakuanga vocal sana kwa upande wa kurushia mama kombora. But today mjukuu ana celebrate hii Tanzania, by the way.
Yeah.
Is a whole celebrity mkubwa anakubalika. So tuko hapa tumalize. Unajua, acha nikwambie, and you should thank us because leo hii kwa hii integration yetu tumefanya leo hii, bwana ametoka kutoka Tanzania amekuja kuoa Kenya.
Yeah.
Unapata point?
Yeah.
Inamaanisha nini? Integration ni kitu ya maana. Badala ya watu kuenda kupigana huko, kutupa maneno huko, fundisha watu kuandamana huko, waende huko wapate mabibi waoe, wasichana wetu watembee. Kama leo hii dada yetu Trudy, ukishaenda huko, Mungu akikujalia upate ndugu huko, tunakuacha huko na maisha yanazidi kuendelea. Unapata point?
Okay. Yeah.
So yote tano tisa ni ya kwamba mama amefanya kitu ambao sisi tunajivunia na tunatembea hapa na uhuru. Hakuna mtu mwenye anatusimamisha. Tuko katikati ya barabara kutoka Namanga tu Arusha. Umeona kuna mtu amekusimamisha?
Hamna mtu.
Watu wanasema, Wakenya karibuni, Wakenya karibuni, Wakenya karibuni. So tukutane Kizimkazi kwa Mama Samia Suluhu, mama yangu, mama mitano tena, na tunatakia kila la heri ndugu yetu nani anaitwa Isaya. Umefanya vizuri kwa wapi? Kenya.
Kenya.
Ijapokuwa tukuja harusi yako ya Kenya, tutakuja harusi ya wapi? Ya Tanzania.
Tanzania. Labda tuelezee kidogo kikubwa ambacho kinatupeleka sisi kama creators pale hapa Tanzania.
Yes, yes, yes. The reason why we are going as creators, and you see number, a huge number of creators wenye wamekuwa, kumekuwa na mambo, oh mama anashika creators, sijui watu wakikanyaga huko Tanzania watashikwa.
Ni kipi?
Umeona kuna mtu ameshikwa?
Hamna.
Wewe umeona kuna creator mgani huko Kenya mwenye ameilima mama kushinda mjukuu wa bunduki? Hata Nuru Okanga akikuja anakaribishwa. Ni tunajua ya kwamba at the end of the day it's content creation na lakini tufanye na tukua responsible. Pale bunge la wananchi tuko na His Excellency the President wa bunge la wananchi ambaye atakuwa anakuja, Your Excellency kuja uongee hapa kitu kidogo. Huyu ndio nini elected president wa bunge la wananchi.
President. Ehe.
Yes, dadangu, tunaelekea jijini Tanzania kwa shughuli moja maarufu ya kwamba unajua hapa Afrika Mashariki tumekuwa na dhana ya kwamba Mama Samia, mama ya Afrika, ya kwamba kona hulka ama ya kuteka watu nyara. Na hii ni dhana kwa sababu sidhani kama kwangu ama kwako mtu anaweza toka nje akuje kukorofisha taifa. So Mama Samia Suluhu hana shida na watu ambao content creator. Shida ya kwamba usiende nje ya kigeni kwenda kukorofisha taifa ambayo ina sheria yake, ina nidhamu yake, iko na kanuni yake, kisha unataka kubadilisha kuwe kama nchi yenu. So sheria ya Tanzania ni ya Tanzania. Tanzania ina jamaa, so hiyo jamaa ililetwa kwa msingi ya wana Tanzania. Sasa leo hii ni mimi nimetoka kwangu kama kwetu Kenya naelekea kwa mama.
Lakini mjukuu, umekuwa uko miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakimzungumzia mama sana, yani wamekuwa wakirusha mishale kwa mama. Imekuwaje ukafika hapa siku ya leo?
Unajua kuna vitu lazima tuelewe kwa sababu maisha ni ndefu na maisha pia ni tofauti. Ya kwamba kuna saa ya siasa, kuna saa ya siasa, kuna saa ya maendeleo. So siasa iliisha, sasa ni maendeleo. Na mimi ya kwanza nilisema kwamba uchaguzi iliisha Tanzania. Sasa hivi ni mwaka wa mwaka 2026, ni mwaka ambao tunataka mafanikio kwa Wanatanzania. Mimi kenye sitaki ya kwamba mimi nitumika na mzungu kukuja kukorofishe taifa langu kama Kenya ama taifa letu ya Tanzania. Hiyo ndio sitaki. Ya kwamba ya ndani sisi kwa sisi, hiyo ni kawaida ya kama mama na mwanao wanapigana, hiyo ni kawaida. Sasa hivi niko jijini Tanzania, so watu wanafikiria tofauti ya kwamba mama anateka watu nyara. Ndugu yangu, mama si kiongozi kama hiyo. Cha ajabu ambacho leo ambacho tunafurahia kama Mkenya ya kwamba jana tulikuwa na harusi, harusi babu kubwa, harusi ya kukata na soka ambayo kijana ni Tanzania, mke Kenya.
Yeah. Mkenya.
Angalia Rais Excellency William Ruto ametuunganisha kama Afrika Mashariki, ya kwamba tumekuwa na Uhuru Kenyatta ana binti akinakolea wapi? Tanzania. Tumekuwa na rais wa tatu Mheshimiwa hayati marehemu Kibaki ana binti hakuoleka wapi? Tanzania. Tumekuwa na rais wa pili hayati Daniel Toroitich arap Moi, binti hakuolewa wapi? Tanzania. Lakini Excellency Dr. William Ruto na Dr. Mama Samia, tuaja mama, tuaja, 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 tuaja mama, tuko njiani, tuasija Kiswahili, tuaja,
Twaja! Twaja!
Twasija.
tuasija mama, tuasija, tuasija hata bila kualikwa, tunakuja mama, tuasija mama.
Hapo. Ndio. Haya. Haya, asante.
Ingia, ingia.
Ah, oh, Moshi.
Oya, tuko hapa
Omosh
Ati almost
na Omosh mwenyewe.
Luo mgani?
Sawa, asante sana kwa majina. Mimi naitwa Omondi Ulo.
Alafu niko Aha.
Mimi ni Mkenya halisi na nimefika hapa Tanzania leo. Mimi kwa muda mrefu sana sijajua mama, lakini kwa muda imepita kidogo nimemjua, sababu mimi ni mtu ambaye napenda maendeleo.
Unamjua vipi?
Hata ukiangalia kule Kenya napenda Ruto sababu analeta maendeleo.
Yep.
Hapa leo ukiangalia mahali tumesimama kuna vumbi, ni lami.
Mimi hapa Kiswahili ni
Na ukienda kule nchi zingine wale wanapiga kelele hawana lami. Sasa mama anafanya kazi, ndio maana mimi sasa nampenda na amekubali ile uhuru wa kuzungumza, sababu wewe ni kiongozi, lazima watu wakurushie mshale. Lakini pia kiongozi akifanya kitu cha maana kama mama hivi, tunafaa tumshukuru. Sasa mama, twakuja, umetukaribisha na tunasema asante na Mungu akubariki.
Aya, kabisa.
Asante.
Eda, Eda.
Eda.
Studio nibadilishe mic hiyo logo.
Hivi?
Eh.
Ika hivi?
Mm.
Ah, shika. Aya.
Hey, habari zenu? Naitwa Eda Achieng Ayon and naenda kuperform at the Kizimkazi Festival that is going to happen in Zanzibar, Tanzania. Na nashukuru sana mama kwa support ambayo anapea wasanii. Mimi kama Mkenya naenda kuperform huko and I'm so much grateful for the leadership of women in Africa and in Tanzania in general.
See, what should people expect, especially Tanzanian? What should they expect?
Ni performance tu moto moto kutoka Kenya, ya integration, interaction, yeah.
All right. Haya, tunashukuru sana.
Thank you.
Mama.
Harriet kuja.
Tupe mbwembwe Harriet.
Tupe ya baba.
Na utuambie unaenda kuolewa na Diamond.
Na damu.
Songa hapa.
Niwe.
Ukitaka vizuri pige ya Mbosso ndo
Ewa.
Eh.
itapostiwa. Mbosso mimi namuoa. Sasa kule wewe unasema mimi naenda kumuoa Mbosso. Hiyo ndio itakula upepo. Mimi nakwambia vipindi wewe jua.
Haya, anza.
Haya basi, uliza maswali
Anza na introduction kisha tuambie unafanya nini Tanzania.
jamani. Kwa majina ni Harriet Njenga, nimetoka Kenya, Mbosso.
Hata tumesema unamtaka Mbosso. Eh? Eh?
Unamwendea Mbosso eh?
Wacha niwaambie, ambapo nilifikishiwa habari nahitajika Tanzania, nilijua basi mimi jamani nisha, ilikuwa Rachel, sasa next ni Harriet
Eh.
Mbosso.
Mbosso. Haya, mimi nishajaliwa.
Halo.
Kata hiyo kitu.
Aha.
Sio Rachel ameoleka na Ruto.
Charlene, wewe.
Charlene.
Unataka Rachel useme anafanya hivyo.
Yani
Bwana wewe.
Sikiliza. Siku sasa muulize kuhusu harusi, mimi nitajua. Ah, wewe unaonekana nani? Wewe umezeeka, wewe unaonekana nani? Kwa sababu bado mdogo naona mimi naenda kuwa Mbosso, ndio hiki kipindi ingie. Muulize kuhusu Charlene.
Usianze tu, anza tu na nini tunaenda kwanza.
Wewe anza kumuuliza umeona harusi ya Charlene na nini? Dakika moja uwe.
Haya.
Basi hatu uwe.
Niuze. Sasa tuko hapa na Harriet Njenga.
Hai.
Ameelekea kule Tanzania. Na unajua harusi sasa hivi Kenya Tanzania watu eh?
Naam.
Na nilikuona pale ukisema kuwa pia wewe unataka ungependa kupata Mtanzania.
Kidogo unajua sasa Charlene kasha tufungulia mlango.
Aha.
Sasa mimi hapo ndo huyo. Nishatoka Kenya, naelekea Tanzania.
Na uoleke ukifika Tanzania uoleke wewe. Kazi sio kutingisha tingisha tu nini?
Mi bado mtoto mdogo, mimi nimejitunza, yani nimejieka kwa minajili ya mi bikira.
Mandumdum mandumdum. Eh? Eh. Huyu mtoto bikira mnajua, mjajua mtoto bikira mwanangu. Huyu mtoto bikira tundu ndogo ndugu yangu.
Hii yote nimemwekea Mbosso.
Huyu mtoto tundu ndogo ndugu yangu.
Mimi ni wa Mbosso mimi. Yani mimi nimejitunza, nimekataa wanaume wote wa Kenya.
Eh?
Aha.
Yani Wajaluo. Yani nimejieka nikasema da Mbosso.
Aweke heshima Wajaluo kivipi? Kwani Wajaluo hatuwezi kuoa, aweke heshima.
Ah, wewe tu hapa tunazungumzia Mbosso.
Ehe.
Yani mshaona Charlene?
Amwambie mkataze huyo, mkataze huyo.
Mshaona Charlene na Isaia?
Mali, yani mali, Mbosso mali yako.
Mshaona wewe umeona Charlene na Isaia?
Mama umesema umejitunza wewe ni bikira.
Mimi ni bikira.
Yaani unachukua mali yetu ya Kenya unapelekea Mbosso.
Ukiniangalia wewe weka heshima wewe. Sio Mbosso.
Una maana wanaume wa Kenya hawafiki bei yetu.
Hawafiki bei.
Eh.
Ukiangalia hii rangi ni ya Mkenya kweli?
Unamaanisha nini?
Ah, mimi nimekueleza truly, nimejitunza, nimeutunza utu wangu, ubikira wangu kwa nani?
Mbosso.
Mbosso.
Aha.
Kwa hivyo sasa hivi ambapo naelekea Tanzania, naenda kesho, mtaniona pale na Mbosso, mambo ikienda vizuri, mtarajie mambo
Ayon umejificha wapi? Ayon. Hapo. Wapi nani? Hapo hapa.
Mwanangu Mbosso, mali ndio hii.
kama ya Shani.
Mali mtoto bikira.
Naam.
Hajaguzwa.
Naam.
Yaani umejitunza.
Siwe nilikukataa.
Ajo ni nani?
Siwe nilikukataa.
Yaani utoke Kenya na mali safi unapelekea Mtanzania jamani.
Ajo kuja hapa wewe. Ajo.
Naam, kwani si Mtanzania si mtu? Yaani wewe uone yule Mbosso amejitunza, unasikianga akiwa na vita vita hivi.
Nakuuliza, unajua hapo pale Tanzania wasanii ni wapo wengi eh?
Ah.
Ningependa kujua mbona unamchagua Mbosso.
Mbosso ana utu. Yaani hautasikia Mbosso kafanya nini, kaenda wapi, kafanyia nini mwanamke. Yaani Mbosso.
Mbosso ameoa, ana watoto ule kazaa watoto.
Kwani pia mimi si mwanamke siwezi oleka?
Ameoa bwana, hata kutusi Wajaluo wewe.
Unataka kuwa mke wa
Mimi sijali, yani wewe sijali.
Eh? Bora una Mbosso.
Bora tu na jina Harriet
Mbosso Khan.
Mbosso Khan tena.
Akuowi mpaka fitina, akuowi.
Haya, mimi nakuwish you all the best.
Asante na wewe sasa uanze kushona, si vitenge hivi, si vitenge, uanze kushona gauni.
Nini? Aha.
Yaani kwa harusi yangu au utamtavaa vitenge, hizo ni vya huku Kenya.
Aha. Ah.
Hapa ni gauni.
Haya basi.
Nakueleza.
Naelewa mimi. Asante.
Kizimkazi.
Kizimkazi.
Kali sana. Kateni, kateni.